Kama nilivyoeleza wapendwa watazamaji wangu, leo tuko hapa shuleni Golden Bell Pre and Primary School. Lengo likiwa ni moja tu, kumleta Pauline Zongo aweze kushukuru, lakini pia kumtembelea Malcolm ambaye hajaonana naye kwa kipindi kirefu, karibu miezi 5 hajakutana na mwanaye. Kwa hiyo nikasema tutumie hii fursa kuwakutanisha mama na mtoto, lakini wakiwa kwenye maisha mengine kabisa. Pauline akiwa hatumii kilevi, lakini mtoto akiwa kwenye mazingira mengine kabisa ya kishule. Mbele yenu ni Pauline Zongo, mwanamuziki nguri sana wa dance aliyesumbua kwa miaka mingi sana. Yalipita mengi kiukweli. Pauline, mambo vipi?
Salama kabisa.
Baada ya kimya kirefu.
Poa kabisa.
Naona una smile mwenyewe.
Yeah, ndio.
Bwana Pauline, ni miezi karibu 5 6 imepita toka watu wakuone tena mtaani ukiwa kwenye sintofahamu. Unajua watu wakanifuata, Pili, shida nini, shida nini? Nikamwambia jamani, hatuwezi kuyazungumza haya mambo kwa sababu Pauline yupo kwenye matibabu. Pauline, umepitia changamoto nyingi sana mdogo wangu, na nina imani umejifunza. Kwanza leo unajisikiaje kuwa hapa shuleni na kumkuta mwanao kwenye haya mazingira? Ulitarajia?
Hapana, kwa kweli nimejisikia faraja na furaha kubwa sana. Sikutegemea na nimemwona yuko vizuri na yeye pia ana furaha, kwa hiyo imenipa furaha zaidi. Yeah.
Kwa sababu wakati mnapita kwenye misukosuko, mimi ni shahidi. Wakati mnapita kwenye misukosuko, kila kona ulikuwa na mwanao, kwenye mvua na mwanao, kwenye jua na mwanao. Unajisikiaje leo umekuwa mtu mwingine alafu na mwanao ana hiyo furaha, wewe kama mama?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu na sitoacha kumshukuru. Najisikia vizuri na kukushukuru pia kabisa. Najisikia vizuri na faraja kwa kweli. Yeah.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza uliposikia mwanao amepata udhamini wa kutoka hii shule ya Golden Bell?
Nilijisikia vizuri mpaka machozi yalinitoka kwa kweli. Niliona Mungu amejibu ombi langu kwa sababu ilikuwa kilio changu kwa kweli kwa kila siku, tofauti na huko alipokuwa akisoma awali. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana kwa kweli na nilishukuru kwa Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kiukweli mimi binafsi niweze kusema ile furaha ya mama na mtoto nimeiona wazi sana. Yaani baada ya wewe kufika haya mazingira ya shule, nimekuona ukiwa ni mtu ambaye mwenye furaha sana kwa kweli, baada ya kumshuhudia Malcolm na yeye amekukimbilia, amekukumbatia, ni jambo la faraja sana. Turudi kwenye afya yako, unajisikiaje kwa sasa hivi?
Kwa kweli najisikia vizuri sana tofauti na hapo awali. Niko vizuri kwa kweli.
Umefahamu sasa kwa nini ulipaswa kubadilika kuachana na yale maisha ya ulevi?
Ndio nimefahamu kuna tofauti sana kwa sababu yale maisha ya ulevi sio maisha mazuri. Kwanza yana affect mwili, akili na vitu vingi, linarudisha nyuma hata maendeleo. Kwa hiyo sio maisha mazuri kabisa. Hapana, siyataki wala kuyatamani kabisa kwa sasa hivi.
Unaweza kuwakumbusha kwa faida ya watazamaji, unahisi nini kilikuingiza kwenye ulevi?
Ni stress, mawazo baada ya kutokea matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinaingiza kwanza kunywa pombe. Nikidhani kwamba namaliza matatizo yangu au najifariji, kumbe ndio nilikuwa nazidi kudidimia kwa kweli. Kwa sio maisha mazuri na sitaki kuyarudia.
Kwa hiyo ulihisi stress ndio njia pekee ambayo inaweza kukutatulia matatizo kwa wakati huu?
Kama nikinywa pombe labda itanimaliza matatizo, kumbe ndo kwanza inazidi kunirudisha nyuma. Kwa hiyo sio maisha mazuri. Sitaki kurudia tena yale maisha. Kuna tofauti kubwa sana ukitoka kwenye ule ulimwengu ya ile style ya maisha, ukitoka kuna tofauti kubwa sana kwa kweli. Ndio.
Bado upo kwenye dunia Pauline,
Dunia ya pombe. Nimezungumzia kwamba sitaki hiyo dunia.
Ndio nakuuliza, bado upo kwenye dunia, changamoto bado zipo sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo unaniambia ukipata changamoto utakimbilia pombe ili kutatua matatizo?
Namuomba Mungu aninusuru kwa kweli. Naomba Mungu, yani hapa inabidi nimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu kweli bado nipo duniani. Kwa hiyo inabidi nimshirikishe Mwenyezi Mungu anishike mkono kabisa nisiweze kurudia kwa.
We moyo wako unasemaje?
Moyo wangu
Kuna akiba ya sehemu ambayo pombe unahitaji?
hapana. Hapana, moyo wangu mimi unasema hapana. Moyo wangu unasema hapana.
Mbona umecheka?
Hamna, mara umeniambia nina akiba wakati sina.
No, kwa sababu unamuomba Mwenyezi Mungu. Mungu anasema pia tujisaidie na sisi.
Ndio, ninapomuomba ina maana na mimi mwenyewe pia inabidi nifanye bidii kabisa kwa kweli. Hapana, sitaki.
Unahisi kuna sehemu pombe imekusaidia chochote?
Haijanisaidia chochote.
Imenitia hasara tu. Haisaidii.
Unajua watazamaji wengi au watu wengi wamekuwa wakicomment huko mitandaoni, wapi Pauline sio pombe tu, lazima kuna kitu kingine anatumia. Mimi niliwahi kuhakikishia, kuwaambia mimi ndiye ambaye nimemchukua Pauline mtaani na ninajua Pauline baada ya vipimo, Pauline ni mraibu wa pombe peke yake. Unajua Pauline, watu wengi hawaamini kwamba pombe inaweza kukuathiri kiasi cha kuharibu maisha yako. Hebu wewe wahakikishie.
Pombe inaathiri kwa vingi sana, kiakili, kiafya na kuharibu maisha. Pombe inaathiri vingi vingi sana tu. Sio madawa kulevya peke yake, unga, sijui bangi, no. Pombe pia yani inaharibu vitu vingi tu katika maisha, vingi tu. Kama ulikuwa waamini vipo vitu vipo, kwa sababu nilikuwa nikitumia ndio ilizidi kuniharibu kabisa badala ya kunisaidia.
Kwa unakili kabisa kwamba kilichoharibu maisha yako si unga, si bangi, ni pombe.
Sijui, sijawahi kabisa mimi kutumia unga kabisa. Na nataja na jina la Mwenyezi Mungu, na nyewe wenyewe mmeona, no, sijawahi na sitegemei.
Programu imekurejesha vipi kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa umekaa mbali na pombe?
Imenirudisha vizuri kiakili kama nilivyosema, kiafya na kila kitu, kwa sababu program haizungumzii tu, program inazungumza vitu vizuri vyote, na tunajifunza pia ukaribu na Mwenyezi Mungu. Unajua ukiwa pia karibu na Mwenyezi Mungu atakuweka kwenye njia sahihi. Unapokuwa usipomshirikisha kwamba ujinani wewe mwenyewe kidogo, hapo inakuwa ni ngumu. Program imeniweka sawa kujitambua na kuangalia pale nilipokuwa nimeanguka wapi, niweze kunyanyuka na kuendelea kwa upande mwingine.
Pauline, kabla tujaendelea mbele, unaweza kuniimbia kidogo nyimbo yoyote ambayo unahisi itanifanya nitabasamu?
Unataka?
Hebu niimbie kidogo.
Tabasamu nipate furaha, usiona unyonge baby, usilie baby, tabasamu nipate furaha.
Nah, hatari sana, nimetabasamu na nimecheka kabisa. Hivi Pauline, unafahamu thamani yako?
Yeah, natambua. Nalitambua hilo.
Kweli kabisa Pauline, unafahamu wewe ni mtu wa thamani kiasi gani?
Najua ndio, upepo tu ulibadilika, upepo tu kidogo ulikuwa uliniumbisha kidogo, but now I'm fine. Yes.
Unafahamu Pauline, naongea nikiwa na maumivu makali sana moyoni mwangu, eh?
Ni kweli nalijua hilo.
Unafahamu mimi nakupenda sana.
I know that sana tena sana.
Unafahamu Pauline, natamani uniachie nafasi ya kukuongoza urudi katika maisha yale ambayo ulikuwa ukiishi.
Sio mbaya, itakuwa ni jambo zuri kwa sababu hata hapa nimejifunza mengi nikiwa hapo kwako.
Yaani Pauline, kiukweli natamani sana uijue thamani yako alafu uirudishe thamani yako kwa wanajamii.
Wasiwe na wasiwasi, na waahidi kabisa kila kitu kitakaa sawa. Ndiyo, na waahidi.
Malcolm anasoma vizuri na anapata mahitaji yote. Wakati huko kwenye matibabu, naendelea na matibabu, mimi nilipigiwa simu na mtangazaji Imelda Mtema wa Global TV, akaniambia Pili, kuna ofa imetokezea ya kijana Malcolm kwenda shuleni. Kuna mtu amejitokeza, mmiliki wa shule ya Golden Bell anataka kumsaidia Malcolm, shule iko huko Vikindu, panaitwa Vianzi. Nikasema, nilifurahi sana, nikasema okay, yeye mmiliki wa shule atampa nafasi ya kusoma, lakini mimi nitajitolea kuhakikisha mahitaji yote ya msingi ambayo yanatakiwa shuleni Malcolm ili aweze kwenda shule. Mungu alitusimamia na kila kitu kikapatikana, tumefanikisha safari ya Malcolm. Jukumu limebakia kwako Pauline. Wewe unafahamu jukumu gani ambalo umebakiza kwa mwanao?
Ni jukumu kumtengenezea maisha mazuri, inabidi nipige kazi kwa sana, niache masiara tena kwa sababu anakuwa anaona na anajifunza pia. Nisiwe mama kumwambia kila siku I'm sorry, nitakuwa hivi nitakuwa hivi, no, kwa sababu anaiga pia mengine kutoka kwangu. Leo na kesho kutwa akija kudidimia ataniambia mama, mbona wewe ulikuwa ukifanya kitu fulani, kwa hiyo kwa nini mimi unanikataza? Kwa hiyo jukumu langu mimi sasa hivi ni kumpigania na kumjengea maisha mazuri.
Pauline, mi una deni lolote na mimi katika safari yako ya maisha? Ha? Pamoja na kupenda sana.
Hapana.
Mimi naamini kwa nafasi yangu nimefanya, eh?
Mimi nimefanya kwa pakubwa.
Ndio, ndio sana tu, mbona wanaoongea wanaishia kuongea, mbona hawajafanya?
Ndo nasema mimi kwa nafasi yangu nimefanya kuhakikisha wewe Pauline unaonekana tena, na nitaendelea kufanya kuhakikisha Pauline unaendelea vizuri kwenye safari ya maisha yako. Jukumu kubwa tunakukabidhi wewe, mimi na watazamaji wangu, la kuhakikisha Pauline unajisimamia.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ujisimamie na ujiongoze. Wewe ni mtu mzima. Mimi nimekusaidia wewe umekaa sawa, lakini siwezi kuja kukaa na wewe chumba kimoja kuhakikisha wewe unaendelea. Jukumu linabaki kwako Pauline. Upo kwenye dunia ambayo kuna vilevi, pombe zipo, kila kitu kipo hapo, anasa zote zipo, na wewe ni mwanamuziki, utakutana navyo huko.
Ndio.
Ni jukumu lako Pauline wewe kuhakikisha sasa unaviepuka.
Ni kweli.
Umenielewa? Wapo wanamuziki tu wengi ambao hawatumii vilevi.
Wapo, ndio. Wapo.
Sasa jukumu la kwako Pauline, mimi nakuachia mpira na urudisha kwa kipa. Kipa mwenyewe ni wewe.
Ni kweli.
Mimi nitaendelea kuwa mama wa mwanao Malcolm. Nitaendelea kuwa mama mlezi wa Malcolm. Na nitaendelea kuwa dada yako, lakini tunaomba ujisimamie ili usituangushe.
Ni kweli. Ni kweli, naahidi kwa hilo. Sawa sawa.
Unajitazama kwenye kioo, unajiona shavu limekuja.
Ndio. Ndio.
Sasa, lakini kabla hatujaenda kumaliza, Pauline, haya meno ambayo ukismile yanaonekana, tumshukuru dada yangu anaitwa Pandwe, yuko huko Marekani, ndiye aliyejitolea kuhakikisha Pauline anapata meno na anakuwa na smile nzuri.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo unapendwa Pauline, eh?
Ni kweli kabisa.
Hebu smile. Ha? Kimwanya kimekaa sehemu yake. Mimi umeshaniahidi mwenyewe kwamba utajisimamia na utakuwa dada mzuri, utakuwa mama mzuri kwa Malcolm, utakuwa mke mzuri kwa mumeo. Hebu waahidi watazamaji ambao wanasubiri kuona ukirudi kwenye muziki, wanasubiri kuona kazi zako, utakuwa mtu wa namna gani?
Nitakuwa yani naahidi kuwa mama mzuri kwa mwanangu, na kwa upande wangu ategemee kazi, sitaki tena mambo yaliyojitokeza hapo zamani yajirudie tena. Kwa hiyo nipo kwenye maandalizi ya kazi, kwa hiyo wategemee kazi kuliko mambo mengine.
Afu ni Simba kumbe, mumeo Yanga, lakini kwa mnaishi wapinzani ndani yenu.
Yes. Ni kweli. Ndio.
Mi Yanga, lakini jiangalie sana.
Simba.
Yani jiangalie, mi Yanga mimi.
Oho.
Mi Yanga damu, kwa hiyo jiangalie sana.
Naye Malcolm naye Yanga huyo.
Sisi Yanga unatuonaje wananchi?
Hapana.
Tulivyo vizuri. Una lipi la kumwambia huyu mwanamke wa dhahabu, malaika, kati ya malaika wachache walioko ulimwenguni, ambaye alijitolea nafasi ya kumsaidia mwanao kusoma katika hii shule?
Kwa kweli namshukuru sana na muombea kwa Mungu ampe aendelee kuwa na moyo huo. Sina cha kumpa, namshukuru tu sana kwa kweli. Mungu ambariki kwa kitendo alichokifanya. Anaweza kaona kwamba amefanya kitendo kidogo, kumbe kwangu ni kikubwa sana. Kwa hiyo Mungu ambariki sana kwa kweli. Yeah.
Nina imani mmiliki wa Golden Bell Pre and Primary English Medium School, kwa kweli utakuwa umesikia hizi shukurani kutoka kwa Pauline Zongo, lakini na mimi kwa nafasi yangu ninakushukuru sana sana sana. Kwanza hata ulikuwa hutaki mambo ya kuonekana kwenye media kwamba umetoa msaada kwa mtoto, ulikuwa hutaki. Tumehangaika kutafuta takriban miezi 4, unanizungusha huku huku, unaingia huku unatoka. Uliamua kufanya hii kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kiukweli Mwenyezi Mungu akulipe sana, akulipe sana kwa wema wako, kwa sababu shule yako ni nzuri sana. Lakini umeona huyu mtoto ana nafasi ya kusoma katika hii shule tena bila malipo. Kwa kweli ni baraka kubwa sana. Pauline, unawaambiaje mabinti ambao bado hawajaingia kwenye vilevi?
Na wasiwaachane na hivyo vitu kwa kweli, havina maana. Yani narudia tena, inarudisha maendeleo nyuma, maisha, inavuruga kichwa, akili. Yani wasijaribu, waachane na hivyo vitu kwa kweli, narudisha nyuma sana. Badala yake wafanye kazi kwa kweli. Yani kabisa waachane na hayo maisha kabisa.
Natamani kuzungumza kidogo na mwanangu. Huyo sio mwanao peke yako, ujue, na mwanangu Malcolm.
Sawa.
Nimsikie amejisikiaje kuona leo.
Sawa.
Lakini Pauline, kabla hatujaenda kuzungumza na Malcolm, kuna nyimbo kubwa sana ulishawahi kuimba na King Crazy GK wakati huo mpo zenu East Coast Team huko. Inaitwaje ile nyimbo?
Sauti ya Manka.
Hebu naomba vimistari kidogo, inanikosha sana.
Wanaisikia Ile sauti naisikia nikilala inajirudia, kichwani mwangu haijapotea. Huwa naisikia ile sauti naisikia, nikilala inajirudia, kichwani mwangu haijapotea.
Sauti ya Maka.
Maji yakishamwagika yazoleki, maji yakishamwagika yazoleki, maisha umeyachezea sasa mpenzi unajutao, maisha umeyachezea sasa mpenzi unalia. Sister, sister.
Yaani unajua, asante. Pauline, hebu tusirudi nyuma tena kuonyesha watu kweli maji hayazoleki. Nataka tuoneshe watu maji yanazoleka.
Ni kweli yanazoleka.
Unaweza hata ukachukua kile kizoleo cha taka na ufagio ukawa unayavuta hivi, unayatoa.
Sawa sawa,
Hata unayatoa hata na mop unachukua unakamulia kwenye ndoo, kwa hiyo maji yanazoleka, au sio?
ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Mimi naomba tusirudi nyuma. Naongea na Malcolm. Malcolm na mtoto wangu Malcolm hapa. Malcolm, unajisikiaje kukutana na mama leo?
Seme kwa kweli, kwanza shikamoni kwanza.
Marhaba.
Bwana jamani, sema kweli, kwa kweli leo nimejisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea kwa kujua kwamba mamangu yukoje kwa sasa hivi. Pia nashukuru sana kwa msaada uliojitolea kwa ajili ya kutusaidia, na pia nashukuru, na pia nilikuwa na yaani hata nisemeje, yani I am very happy because not that.
You are very happy. Mwanangu kizungu.
Yes.
I say, safi sana. Safi sana Malcolm, eh. Mimi nimefurahi kama umefurahi.
Yes.
Mimi nimefurahi zaidi yako pengine.
Yes.
Kuona wewe na mama mnakumbatiana.
Yes. Yes. That
Uendelee kumwombea mama basi.
yeah, kila siku. Na pia tuna tabia ya kusali jioni.
Hapa shuleni.
Yes.
Safi sana.
Tunasaidia nini, tunasali. Na pia hata kama nikianza kusali pia namwombea pia mamangu. Kijumla naombea familia.
Safi, na mimi unaniombea?
Yes. Yes.
Haya mwanangu, basi urudi darasani, au sio?
Sawa. Sawa.
Haya.